Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara katika raundi ya pili kati ya Simba Sports Club na Ihefu FC katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam umeweza kumalizika kwa wenyeji Simba Sports Club kuibuka na ushindi mnono kabisa wa magoli 4-0. Simba Sports Club ndio walioanza kuona lango la Ihefu mnamo dakika 9 tu ya mchezo huo kipindi cha kwanza, na Kagere akiongeza goli la pili mnamo dakika 15 na dakika ya 40 kipindi hicho cha kwanza. Hadi kipindi cha kwanza kinamalizika, Simba Sports Club akiwa anaongoza kwa magoli 3-0. Kipindi cha pili Ihefu wakiwa wamejipanga vizuri na kuongeza spidi ya mchezo, walifanikiwa kuwazuia Simba wasiongeze magoli mengi zaidi, lakini mnamo dakika 84 Chris Mugalu aliweza kuingia nyavuni kwa kumtungua kipa nambari 1 wa Ihefu FC Deogratias Munishi almaarufu kama Dida na kuiandikia Simba Sports Club goli la 4. Simba Sports Club inaendelea kubaki katika nafasi yake ya pili katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo sasa imefikisha pointi 35 na Dar es Salaam Young Africans ndio viongozi katika msimamo huo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa na pointi zao 43 katika msimamo huo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na ligi hiyo basi itaendelea hapo kesho ambapo Dar es Salaam Young Africans nao watashuka dimbani kupambana na timu hii ya Prisons katika uwanja wa Nelson Mandela huko Sumbawanga. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na usanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.